Asante. Sisi maandalizi yanakwenda vizuri kuelekea katika mchezo ya kimataifa. Baada ya mchezo huu na Kagera Sukari, sasa tunafikiria kuhusiana na tarehe 11. Kwa mujibu wa CAF wametutumia barua, wametuambia tarehe 11 tutakuwa tuna mchezo pale Khartoum, tutacheza dhidi ya Al Sahil ya Hilal Al Sahil ya pale Khartoum. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa mgumu, tunaamini hivyo. Lakini kwa upande wetu sisi tumemaliza maandalizi kwa asilimia kubwa. Wachezaji wanaopaswa kwenda, tutaondoka na crew ya watu wasiozidi 35 kuelekea Sudan. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Lakini asubuhi ya leo tumepokea barua kutoka CAF pamoja na bodi ya ligi. Kuna baadhi ya wachezaji wetu hawako miongoni mwa watu ambao tutasafiri nao kuelekea katika michuano ya CAF. Mmojawapo ni wako watatu. Yuko Fabrice Mbaya, raia kutoka Congo, yuko Shino Sakai ni raia kutoka Japani, lakini pia yuko Saido Ntibanzokiza raia kutoka Burundi. Hawa wote majina yao hayajarudi kutoka CAF. Sasa tunajaribu kutizama wapi kulikuwa na tata, kwa sababu majina tumekamilisha kabla ya dirisha la CAF kuwa limefungwa, lakini pia licenses za TFF na bodi ya ligi kabla hazijafungwa. Kwa sasa tunataka kufahamu vizuri hapa shida iko wapi, labda kwenye mifumo yetu ama kwenye mifumo yao. Lakini yote kwa yote, kwa sababu pia kuna kanuni zinaturuhusu, maana yake tunaweza tusiwatumie mpaka wakati wa kama sisi tutafikia hatua ya makundi, basi tunaweza kuwatumia kwa mujibu wa kanuni za CAF zinavyotaka. Ila kwa sasa kwa upande wetu kama club, maandalizi yote yanakwenda vizuri. Timu itaondoka tarehe 9 Dar es Salaam, tutaondoka tarehe 9 na tarehe 9 hiyo tutafika, tarehe 10 tutafanya mazoezi ya mwisho, tarehe 11 tutakuwa uwanjani. Lakini tutakaporejea, maana yake tarehe 12 tukirejea, tutasubiri kufanya mchezo wa marejeano tarehe 17 kwa mujibu wa ratiba, kati ya tarehe 17 au tarehe 16, kati ya hizi siku mbili. Lakini wakati huo hapo katikati tuna mchezo wa ligi tarehe 14 tuna mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Sasa tunaangalia namna ya kuzungumza na wenzetu wa bodi ya ligi wa squeeze kidogo, watupe kidogo nao nafasi, kwa sababu kwa ratiba hii hatutoweza kiuhalisia. Tarehe 14 mcheze Mwanza, tarehe 16 mkacheza Dar es Salaam, na TFF wao wenyewe wanajua kwamba CAF wameruhusu viwanja viwili tu Tanzania. Wameruhusu Benjamin Mkapa, lakini wameruhusu Chamazi. Kwa hiyo sisi tutatumia uwanja wa Chamazi kama uwanja ambao tumeuchagua katika michuano ya CAF. Vinginevyo labda kama CAF wataridhia, CCM Kirumba walitoa orodha ya vitu tuvirekebishe. Kama vitafanikiwa kabla ya mchezo huo, tunaweza kucheza CCM Kirumba, lakini mpaka sasa michezo miwili ambayo tutaicheza ni mchezo ambao tutatumia uwanja wa Chamazi Complex. Nadhani hayo ndo ambayo tunaweza kuzungumza kwa sasa kuelekea katika michezo ya kimataifa.
Sasa umezungumza kuhusiana na mechi yenu ya ligi kuu dhidi ya Singida. Nyinyi ndio mtakuwa wenyeji wa mchezo bila shaka. Inashindikana vipi nyinyi kucheza mchezo huo Dar es Salaam ili kuendana na kupunguza gharama na kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa marejeano?
Obvious, unapocheza Dar es Salaam pia unaangalia na gharama za timu yako, lakini pia mapendekezo ya viongozi na namna ambavyo nyinyi mnajipanga. Dar es Salaam ni neutral ground, hakuna sehemu bora. Tukicheza Kirumba kidogo unaona hata sura ngeni, sura za wenyeji zinakuwa nyingi zaidi, kwa hiyo una feel unacheza nyumbani kuliko kutumia uwanja ambao kabisa hujazoea. Kuna madhara yake, kuna namna huwezi kufanikiwa, lakini yote kwa yote yanawezekana. Sisi hatujashindwa, ni club kubwa, kwa maana unapokuwa Premier League ina maana una nguvu ya kifedha, una nguvu ya rasilimali watu na una kila kitu. Hatujashindwa kucheza Dar es Salaam wala hatujashindwa kurudi hapa kucheza na Singida, lakini tunaangalia ile utulivu wa kimwili wa wachezaji. Kucheza tarehe siku moja au siku mbili kabla ya mchezo kidogo kunaweza kuleta ufiti ukapungua kwa wachezaji. Nadhani hilo ndo tunaitizama sana technical.
Sasa mnashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya kimataifa. Neno lako la mwisho hapo kwa mashabiki wa Geita Gold kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla.
Hautakuwa mchezo mwepesi na wala hayatakuwa mashindano mepesi. Lazima tuwaambie Watanzania ni mara ya kwanza, kwa vitu vingi vinakuja vigeni ambavyo kwetu sisi tunavitizama kama sehemu ya changamoto. Na kama unataka kupiga hatua usiogope. Unapokutana na vikwazo, maana yake vinakutengenezea wepesi wa wewe kufikia malengo, si ndio? Kuna kampeni kubwa inakuja Tanzania hapa na vilabu vinne tumekubaliana, wenzetu kutoka Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita Gold. Kuna kampeni kubwa inakuja ambayo tutaifanya Tanzania kuamini kwamba vilabu hivi vinavyokwenda kuwakilisha michuano ya kimataifa ni nguvu moja, ni silaha moja na ni kitu kimoja, kwa maana ya Tanzania kwanza. Kwa ni moja ya vitu ambavyo tunataka tuvifanye ili kwa ajili ya kuongeza hamasa, ili Geita Gold anapocheza katika uwanja wa Chamazi Mashabiki waende pale wakiwa wanafurahi kuona timu ya Tanzania inacheza na si Geita Gold. Nadhani ni moja ya vitu ambavyo tunataka tuvifanye, na inshallah Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda vizuri, kama timu ya habari, kama timu ya hamasa ndani ya taifa, lakini pia management ya bodi ya ligi pamoja na TFF wanalifanyia ile kazi kwa uzuri. Nadhani itatusaidia pia. Kama itakuwa hivyo tunaweza ku step away, ila ugeni wetu hatuwezi kukataa. Kuna vitu vingi tutakutana navyo, tunaweza visitupe matokeo mazuri, lakini tunajiandaa sana kwenye technical ili tuwe timamu, tushinde uwanjani, haya mengine ya nje yasituharibu sana.
Changamoto kubwa sana kwenye mechi za kimataifa ni kama hujatuma watu kwenda kule. Tayari Geita kuna watu wamefika Sudani pale kuangalia mazingira yako vipi.
Kwanza tunawashukuru sana wadhamini wetu Anglo Gold Ashanti, Geita Gold Mine Tanzania. Huu ni mgodi ambao ni wadhamini wetu sisi wakuu. Kwa hiyo walichokifanya, tunatumia mawakala wa kampuni yetu ya Anglo Gold dunia nzima. Anglo Gold ni kampuni kubwa. Kwa hiyo tukiwa Sudan, mawakala wa Anglo Gold wanatupokea, watatulaza nyota 5 hotel, watatupa huduma zote, logistics zote za usafiri wa ndani, protocol zote zinafanywa chini ya mdhamini. Kwa hatutakuwa na ugeni huko tunakokwenda. Nadhani ugeni utakao kuwepo labda kwenye vile vitu vidogo vidogo ambavyo vitatuhusu sisi pamoja na management za masuala ya mpira ndio vinaweza vikatuchanganya, ikiwa ni pamoja na mambo hayo ya masuala ya wametoa quotation ndefu sana ya nini tunapaswa kufanya, wapi tunapaswa kupita, lakini nadhani kwa yote kwa yote tutafika tu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikatupa wakati mgumu.
Sawa, asante, kila la heri.
Asante sana.